Kwa swala la Mheshimiwa Luhaga Mpina, ni kweli kwamba siku moja kabla ya Eid el-Haji niliongelea swala la sukari na nilieleza msimamo wangu kwamba ni kweli kwa nilivyokuwa nimeona Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina alikuwa amelidharau bunge na alikuwa amepoka. Nilitumia neno la Kiingereza kwa ujanja sana, nikasema ame preempt speaker, kama mnakumbuka kwenye kikao cha waandishi wa habari wengi kile. Preempt ni nini? Ni kwamba mimi nataka kuongea kitu fulani na kuta umeshakiongelea. Nilitumia kitu kama kile, lakini nikitumia kwa makusudi, sikutaka kutumia maneno ambayo sikutaka yani mnanielewa vizuri. Lakini kimsingi alipoka madaraka ya spika na mamlaka ya bunge kwa kuleta zile taarifa kwetu. Luhaga alikuwa amefanya kazi nzuri tu ya kwake. Yaani angebeba zile nyaraka zake vizuri akapeleka kwa spika akakaa kimya. There was no problem. Shida ilikuwa moja, kuzileta kwa wananchi kabla spika hajatoa verdict yake. Kwa hiyo siku moja kabla ya Eid el-Haji nilizungumza, na kesho yake baada ya Eid el-Haji Jumanne, mimi niliongea Jumapili, spika akaongea aliyoyazungumza, si ndio? Ambayo hayakuwa mbali na ya kwangu wala hakuna yalipotofautiana na ya kwangu. Lakini baadaye kamati ya maadili ikatoa verdict yake ambayo pia haikuwa tofauti na ya kwangu na hakuna ilipotofautiana popote na mimi na nilichokizungumza. Sasa mheshimiwa amepewa vikao 15 kutokuhudhuria Mheshimiwa Luhaga Mpina, ambayo ni adhabu ya kawaida amepiga ya bunge na anatekeleza adhabu hiyo. Kwa hiyo hilo ndio lililotokea. Okay, ni kweli unavyosema kwamba wakati wanajadili sasa baada ya kamati ya maadili kutoa ndani yake pale bungeni, Mheshimiwa Msukuma katika contribution yake na Mheshimiwa Kibajaji Livingstone Lusinde na wengine walisema tuna neki huko, tuna neki huko, tuna neki huko. You are right. Na wengine pia walichangia wakawa wanasema neki neki, baadhi nilisikia vizuri. Naomba niseme kama ifuatavyo kwamba Mheshimiwa Msukuma na Mheshimiwa Kibajaji wana ushawishi mkubwa sana ndani ya jamii, wana ushawishi mkubwa sana ndani ya chama. Mheshimiwa Msukuma na Mheshimiwa Kibajaji anaitwa Livingstone Lusinde, nadhani ni mbunge wapi? Mtera. Wana Mtera au something like that. Naweza kukosea jimbo lake. Wa Mtera. Na Mheshimiwa Msukuma wa Joseph Kasheku Msukuma wana ushawishi mkubwa sana ndani ya jamii sana, na ni katika wabunge ambao mimi umewataja nao waheshimu sana. Umenielewa vizuri? Hawajaenda kwenye zile elimu za juu, ingawa Msukuma ni doctor, ana honorary doctorate, ila hajasoma zile level za kusomea nini, lakini ana akili nyingi sana, na mwenzake Lusinde wana akili nyingi sana. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wana ushawishi, na ndio maana Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka, profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kusema na nukuu, huyu Livingstone Lusinde uchangiaji wake na maoni yake na mawazo yake ni mtu mwenye masters degree. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka, profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anampa level ya masters degree Livingstone Lusinde. Kwa hiyo ujue ni mtu mwenye ushawishi huyu, ni mtu mwenye akili sana. Sasa nimewasikia wale wabunge na nimeona kwenye magrupu yetu, si ndio, ya WhatsApp kwamba neki inakuja, Luhaga Mpina ajiandae. Nimeona. Naomba kusema kama ifuatavyo kwamba binafsi kama Dr. Mchunguzi ni mzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi, si katika uongozi. Naomba waandishi wa habari tuelewane, si katika uongozi, lakini ni muhimu kama mwanachama wa CCM, wanachama wenzangu wa CCM na Watanzania wakaelewa yafuatayo. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977, wakati Chama cha Mapinduzi kinazaliwa, nilikuwa Musoma mjini. Nilikuwa katibu wa umoja wa vijana wa TANU. Na siku ile ya ilikuwa Jumapili kama sikosei, siku ile inazaliwa CCM, sijui ilikuwa siku Jumapili au Juma ngapi, ile tarehe 5 mwezi wa pili 77 nilibadilika, na kesho yake nilikuwa katibu wa umoja wa vijana wa TANU wa tawi la shule ya sekondari ya Musoma, Musoma Alliance. Na wakati huo nilikuwa kaimu katibu wa vijana wa wilaya ya Musoma mjini. Kwa hiyo nilishiriki hata maandalizi kimkoa chini ya chama kwa mwenyekiti wetu wa chama, Na wakati ule serikali na chama ilikuwa ni kitu kimoja. RDD wakati ule marehemu Alex Halidi, kama mliwahi kumsikia mzee Makondeko, alikuwa na baa yake kule Mbezi yetu Makondeko. Yule bwana ndiye alitulidi na ndiye alikuwa anapiga mziki wa Sensera Jazz Band. Tuna imani tuna Nyerere wa. Mimi kijana mdogo tu, niko sekondari, niko shule, lakini tayari ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi siku ile. Kwa hiyo nina uzoefu. Lakini kadi yangu ya CCM ni ya mwaka 1982. 82, nina miaka 42 mfululizo kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Miaka 42 mfululizo kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sikwenda zaidi katika uongozi wa chama kwa sababu niliingia katika laini nyingine, lakini nimekuwa mtiifu na mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi, na nimekuwa, nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnajua, nikichangia mara kwa mara masuala ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hata Kinana alipokuwa makamu mwenyekiti wa CCM, mnakumbuka nilimpa maagizo 7. Hey, watu wakasema anamwagiza Kinana, nikamwambia ndio. Mimi nakiagiza chama, maana Kinana alisema chama kinaagiza serikali. Sasa nikamwambia yeye anaagizwa na nani? Na mimi nikampa maagizo 7 Kinana kama mwanachama wa CCM. Na nimekuwa nikiongelea sana mambo ya CCM. Kitafuta klipu zangu nyingi utaziona, hata pale watu waliposema CCM inaanguka, CCM kwa kuwa ANC South Africa imepata kura asilimia 40, CCM ijiandae. Mliona klipu zangu nimekataa kwamba ANC imepata asilimia 40, hayo ni ya kwao kule South Africa. Hayo ni ya kwao. Sisi Chama cha Mapinduzi tumedeliver ilani yetu ya uchaguzi kwa wananchi kama kawaida, na tumezidisha mpaka ilani, na tumetekeleza na miradi yote ya mkakati ya awamu ya ngapi? Ya 5 iliyoacha. Sasa treni inakwenda Morogoro na kurudi SGR. Umeme ni wa kumwaga kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere. Uwanja wa Msalato unafanya nini? Unajengwa International Airport, au sio? Mji mkuu wa serikali Mtumba, ukienda utafikiri Ulaya. Chuo nani ring road za Dodoma ziko kwenye planning. Ring road za Dar es Salaam zinaendelea kufanya nini? Kujengwa. Daraja la Kigongo Busisi linakwisha. MV Mwanza inaanza kutwanga safari ndani ya maji ya Ziwa Victoria. Sisi Chama cha Mapinduzi tumefanya mambo yote makubwa na mazuri, na chuo chetu cha uongozi kiko pale Kibaha, na tumeendelea kutekeleza yale yaliyo kwenye ilani na yaliyo zaidi ya ilani. Kwa hiyo uliona na wakatalia watu kwamba msitulinganisha na African National Congress ya South Africa. Wao wamepata 40, sisi sio wa 40. CCM sio wa kupata asilimia 40. Sisi ni wa 80, 90, 100. Unasema 100 mnapata zote nyinyi. Sasa hata tukipata 95, 96. Ninachoweza kuiambia NEC ni nini? Kwa kumaliza, naomba kuiomba Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM, kwa kuwa limejadiliwa kwenye mitandao na kwa kuwa Msukuma Joseph Kasheku mwenye ushawishi mwingi mbunge na Lusinde na wengine walilitamka bungeni. Sasa niiombe NEC na Central Committee, kamati kuu, na hapa naomba wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu kwamba hata kama watamjadili Mpina, Luhaga Mpina, mimi sijui kama watamjadili na inawezekana hata hiyo ajenda haipo, lakini kwa kuwa mwandishi wa habari umeniuliza, nina haki ya kujibu kwa sababu una haki ya kupata habari na kuhabarisha umma. Kwa hiyo niiombe kamati kuu na niiombe halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kama mwanachama mzoefu wa miaka 42 mfululizo ndani ya Chama cha Mapinduzi na naye kipenda chama changu, wanaweza wakamjadili Mpina, lakini isitolewe adhabu yoyote kwa Mpina, isitolewe adhabu yoyote kwa Mpina kama ataonywa kikimya kimya na kadhalika. Mmenielewa vizuri? Kama watamuonya Mheshimiwa Luhaga Mpina kimya kimya, wafanye hivyo, ila isitolewe adhabu yoyote kwa Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina, isitolewe adhabu yoyote. Hilo cho naiomba kamati kuu, naiomba halmashauri kuu. Kwa msingi huo, namuomba kwa heshima mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti Mzee Kinana na makamu Dr. Hussein Mwinyi, kwa heshima na taadhima kubwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wasimpe tena adhabu vile vyombo Mheshimiwa Luhaga Mpina. Adhabu aliyokwisha pata ni kubwa, adhabu aliyokwisha pata ni kubwa. Adhabu hiyo inafanya nini? Inatosha according to me. Kama watamjadili wamjadili, lakini nawaomba, nimewaomba kwa heshima kwamba wasimpe adhabu nyingine, wasimpe adhabu nyingine, kwa sababu nimalizie kwa kusema hivi, kama watampa adhabu nyingine Luhaga Johnson Mpina, unajua kinini kinatokea? Naongea kwa kujiamini na sina shida. R4 zile watu watazikosea imani.
R4 za Mheshimiwa Rais, Reconciliation, Rebuilding, Reforms, na ile ya resilience ya uvumilivu, wananchi hawataziamini tena. Sitaki chama changu, Chama cha Mapinduzi, kiwafikishe Watanzania huko. Sitaki. Zile R4 ni nzuri na zina maana kubwa, na tunataka zitubebe tunavyokwenda kwenye katiba mpya, tunavyokwenda kwenye vision 2050, na tunavyolibeba taifa letu kimaendeleo ndani ya miaka 5 10 ijayo. Na sitaki R4 kwa sababu watu watasema resilience iko wapi? Reconciliation ziko wapi? Keshaadhibiwa na bunge vikao 15. Chama cha Mapinduzi mnampa tena adhabu. Hizo R4 wataachana nazo, zitakosa nguvu. Na sitaki R4 zikose nguvu. Umenielewa? Ndio ninachokiona kama shida. Na kwa hiyo sitaki chama changu kiingie huko. Mpina Luhaga Johnson amekwisha adhibiwa na bunge kwa makosa aliyoyafanya, yaishie pale. Chama cha Mapinduzi kama kitamjadili kisitoe adhabu nyingine yoyote ile kwa Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina. Naitwa Dr. Dennis Mchunguzi na nambari zangu za simu ni 0658 222 444, 0658 222 444, namba za Dr. Dennis Mchunguzi.